Nani? TP nani? Wakitaka watakufa, wasipotaka watakufa. Sasa wakati tukiandaa surprise yetu hapa, nimkaribishe pia mkurugenzi wa wanachama ndugu yetu Haji Mfikirwa, naye atie neno kabla ya kumkaribisha Engineer Hersi. Kabla rais kuongea, inabidi tupate kwa surprise, alafu rais ndio aje azungumze. Karibu sana mkurugenzi wa wanachama.
Daima mbele, daima mbele. Kwa kweli ndugu zangu wanayanga, wananchi wote kwa ujumla, Watanzania wote popote mlipo, leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi kama viongozi wa klabu hii pendwa kabisa nchini hapa. Binafsi niwashukuru kwa sababu tumewapa wito na mmeitikia. Unaweza ukawa na shughuli yako ukaiandaa vizuri, lakini ukawaalika watu na wasije. Watu wakija kwenye shughuli yako, ina maana kwamba wanakukubali, wanakuheshimu na wewe ni mtu wa watu. Na hii ndio maana halisi ya kwamba hii ni timu ya wananchi. Hapa tulipo kuna watu wametoka mbali Tegeta, wamefika hapa wa kwanza kabisa. Umeona kuna watu wametoka Bunju, watu wametoka Chanika. Kuna mama mmoja hapa anamfahamu ametoka Chamazi. Yuko wapi yule mama yule wa Chamazi? Engineer, unamwona huyo mama huyo engineer ametoka Chamazi. Na kila kwenye shughuli ya Yanga huyu mama yupo. Na amemaliza, hajapanda bodaboda wala nini.
Mmoja ametoka Mbwinde, yuko pale Mbwinde.
Kuna mtu katoka Mbwinde pale. Kwa hiyo engineer, rais wa klabu ya Yanga, hii inaonyesha kwamba unaongoza wananchi wa nchi hii. Yaani naogopa kusema maneno mazito, lakini wewe na rais mwingine mmoja tu aliyebaki ndio marais sawa sawa katika nchi hii, ambapo unaweza ukawaita watu kutoka mbali na wakafika. Kuna bwana mmoja amekuja kwa baiskeli kutoka Mwanza, yuko hapa. Yuko wapi yule bingwa wa baiskeli? Basi nenda kakae. Kwa hiyo hii ikionyesha kwamba hii timu inashika nyoyo za watu nchi nzima. Jamani ndugu zangu, bila kupoteza muda, mimi langu lilikuwa ni kuwashukuru na kuwaomba kwamba hamasa hii na furaha hizi tuziendeleze mpaka siku ya kesho. Tukutane kwa wingi sana pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwapa hamasa kubwa sana vijana wetu. Vijana wetu wametuahidi kwamba watapambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba unawapa zawadi kubwa sana ya kwa jinsi nyie mlivyoonyesha mapenzi kwao. Kwa hiyo wao watatimiza wajibu wao. Sisi viongozi chini ya rais wetu hapa nasema tumetimiza wajibu wetu. Wajibu uliobaki ni kwetu sisi washabiki, wanachama na wapenzi wa kufika uwanjani, tukawa na kazi moja tu ya kushangilia na kuzomea. Tunawashangilia timu yetu, tunawazomea wazembe. Tunashangilia wananchi, tunazomea wazembe. Jambo la pili la kukumbusha kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Rais, kama mnavyofahamu wananchi, wanachama na washabiki, klabu ya Yanga tunaendelea na programu ya usajili wa wanachama na mashabiki. Siku ya kesho, kuanzia hata leo hapa bado tukimaliza shughuli hizi, wenzetu wa Kilinet watakuwepo pale kwa ajili ya kuendelea na zoezi la uandikishaji. Tumefungua na mlango mwingine wa kadi za watoto, tunaita Yanga Juniors, kwa sababu tumegundua ukifanya masihara unaweza ukaingiza kirusi nyumbani kwako. Kwa hiyo unatakiwa uwape chanjo watoto wako mapema, kama vile tulivyopata chanjo ya COVID. Kwa hiyo tuwape kabisa watoto wetu chanjo ya udundulika. Hii inaitwa chanjo ya nini? Udundulika. Ili mwanao asije akapatwa na ugonjwa wa udundulika, mpe chanjo kabisa ya kuwa mwananchi milele. Kwa hiyo kadi hizi zinapatikana na kesho tutakuwepo pale uwanjani katika viwanja vya Mkapa kwa ajili ya kuendelea na zoezi hili. Tuungane mkono, tumpe sapoti rais wetu. Anapambana usiku na mchana, anapambana kweli kweli. Sisi ambaye tuko nyuma yake tunafahamu namna gani ambavyo anapambana. Kuna wakati mnaweza mkakaa hamjui yuko wapi, unampigia simu hapatikani, anakujibu message, shehe, Niko Lusaka shehe, basi unakaa kimya tu. Au shehe, niko Mali, unajua huko kaenda kufanya mambo huko. Sasa sisi tumuunge mkono, na kumuunga kwetu mkono ni kufanya yale ambayo ametoma tufanye. Tujiandikishe kuwa wanachama na mashabiki, tununue jezi za klabu, tu download application ya klabu, tulipie subscription fee zile shilingi 2000 ya kutumia application ya klabu. Huko ndiko kuisupport klabu, huko ndiko kumsupport Mheshimiwa Rais, huko ndiko kumsupport GSM ambao wanafanya mambo makubwa kabisa kwa ajili ya klabu hii. Kwa hiyo nitaka niwakumbushe hilo, na kabla kwa kumalizia nirudishe mic kwa ndugu yangu msemaji wetu Bwana Ali Kamwe aweze kuendelea na programu zetu nyingine.